Najua kwamba kwa wakazi wa hapa mwezi wa 7 tulikuwa na tukio lingine la kupokea treni ya mizigo ambao Mheshimiwa Waziri Mkuu alikuja kutufungulia tukio rasmi, lakini najua vile vile Mheshimiwa Polepole naye alikuwepo. Na katika kuzungumza kwangu nilisema kwamba mwezi wa 12 tutaanza hii treni ya abiria. Na hili tukio la sasa hivi tulikuwa nafanya majaribio, kwa sababu kwa mujibu wa sheria au regulator wetu, wasimamizi wetu, zamani walikuwa wanaitwa Sumatra, sasa hivi ni LATRA. Wanataka kabla hujaanza safari lazima ufanye majaribio. Lakini kuna vitu vingine hapo katikati vya kunauli, kutangaza nauli kwa wananchi, kuna vitu fulani fulani vinapitia, lakini wenyewe vile kuna mahala ambapo kwenye njia wanaweza kuambia fanyeni hiki na hiki. Kwa hiyo ni katika utekelezaji wa sheria ya nchi yetu katika zoezi hili. Lakini kama tulivyozungumza wakati ule, sisi kama watendaji tunatekeleza maagizo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, serikali kupitia Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi tunatekeleza, lakini sasa mwenye ilani tunaye hapa.
Ni kweli kabisa kama ambavyo amesema mkurugenzi, mwezi wa 7 tulikuwa hapa, lakini niruhusu niseme ya kwamba kufanikiwa kwa jambo hili ni kutokana na kazi nzuri ya kiongozi wetu ndugu John Pombe Joseph Magufuli, mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kutekeleza ilani ya CCM ipasavyo. Kwenye ilani ya CCM imeeleza tunatakiwa tuuboreshe usafiri wa reli kwa kufanya mambo makubwa matatu katika nchi yetu ya Tanzania. Jambo la kwanza ni kujenga upya reli ya kiwango cha kimataifa, Standard Gauge Railway, awamu ya kwanza Dar es Salaam mpaka Makutopora Dodoma, kipindi cha kwanza Dar es Salaam Morogoro. Huo mradi wa kwanza sasa unaendelea kwa fedha za ndani. Awamu ya pili, mradi wa pili ni kuifanyia maboresho makubwa reli ya kati kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma, Dar es Salaam mpaka Mwanza, na hiyo kazi inaendelea vizuri sana. Mradi wa tatu ni kufufua reli iliyokuwa imekufa kabisa ya kutoka Dar es Salaam kuja Moshi. Napenda niwatangazie ufufuaji ule umekamilika, na ndio maana gari moshi la abiria lilifika hapa. Siku ile waziri mkuu alieleza gari moshi la abiria limefika, lakini lengo letu ilikuwa ni kuhakikisha ya kwamba gari moshi la kubeba abiria linafika hapa Moshi. Hii ni safari ya kwanza ya majaribio ambapo gari moshi hili lenye mabehewa 8 na la 9 lile la mwisho la uendeshaji na kichwa hiko cha treni mmekiona, vimefanya safari kutoka Dar es Salaam mpaka hapa kwa lengo la kutizama njia, kwa lengo la kuangalia umadhubuti wa kichwa, mabehewa, lakini na namna huduma zinatolewa. Sisi kama Chama cha Mapinduzi kwa safari hii napenda kusema tumeridhishwa sana na kiwango cha maboresho makubwa ambayo yamefanywa. Utaratibu mzima wa kuhakikisha ya kwamba safari hii, Mungu akipenda, tarehe 6 kazi hii inaanza rasmi. Kwenye maeneo mengi tumewauliza wananchi nauli kutoka hapo mpaka Dar es Salaam kiasi gani, na tulikuwa tunataka watutajie hivi nauli ya basi kutoka Dar es Salaam, basi zuri, ukikaa unasema alhamdulillah, si ndio?
Ni shilingi ngapi kutoka Moshi na Dar es Salaam? Basi nzuri 35, tumeelewana? 35 mpaka 40. Sasa hiki chuma cha Magufuli 16,000 kidogo unaingia Dar es Salaam mapema. Tunapozungumzia maendeleo ya watu, tunazungumzia kuweka mazingira mazuri ya watu kuendesha maisha yao. Tuwezeshe Watanzania kusafiri kutoka eneo moja kwenda lingine kwa bei nafuu, bei che. Kwa ilani ya chama chetu, kwa maana ya usafiri wa reli, mpaka sasa hivi kwa yale tuliyoahidi ni zaidi ya 90%, kwa sababu kama chombo tushakifikisha kimetoboa mpaka Moshi hapa. Makofi jamani kwa CCM.